Mwĩai asyali lugha ya mutume kithyomo kila kyatheiswe na Qur'ani Kiarabu kithyomo asiata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kithyomo chu cha Qur'ani nicho kyatheiswe mutume Muhammad kondo ai Mwalabu. Chu nicho kithyomo Kiarabu. Na ti mbathi, ti wathi usumbwina, si nyimbo, ni Qur'ani hiyo. Sasa hebu nisomee ndio ni tafsiri.
Aya inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Maana yake audhu billahi minash shaitani rajim, ni nitya usuvi kwa Ngai kumana na setani mumanie. Hiyo ndio maana yake audhu billahi minash shaitani rajim.
bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahi rahman rahim, kwesitwa ya Ngai munengani wa tei mwene tei.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Mutume Muhammad etagwa asiale Ngai ni umwe. Kul huwallahu ahad. Hii ni amri, huu ni mwiyao ukutagwa awete amatabi andu Ngai ni umwe.
Inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Ndio yani Ngai usu niwe woboya na wikwacho witu onthe niwe.
kwa kumwabudu
Kwa kumwabudu,
na kumuomba
kwa kumuthaitha na kumuvoya na wikwacho.
na kumtegemea.
Na kumtegemea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Ndasia na ndasiawa, akuzaa wala kuzaliwa. Lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad,
hana anayefanana naye hata mmoja.
walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Na Ngai usu ndailie kendo ndumubwanania na kendo. Huyo Mungu hafanani na kitu chochote. Huyo Allah, huyo Mungu tunaabudu msikitini, kwa sababu wengi wanasema saa zingine wanasikia kule msikitini andu ange miwa ula mwini ula wina msikitini yoko saa monza saa 10 huyu tuma kwa saa 10 huyu wanasema ati ule mtu anaimba anaita Muhammad, mwende mkaabudu Muhammad. Allahu Akbar. Sisi tuabudu Muhammad. Ona wa dhaidha Muhammad beba ita okwata kondo ni mundu. He was just a human being. He was nothing else except a human being. Yeye ni mundu tu. Takunani. Alikuwa ni binadamu. Kwa hivyo la Ngai tuthaitha etwa Allah. Noi wa msikitini muadhini ula weta ndo nikala mathi msikitini anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Akbar. Akbar ni munene, Ngai ni munene, maana yake ndio hiyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nina kuhusiana ninetikila kana venga yunge wothaithwa ateo Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nina kuhusia na ninetikila kana Muhammad ni mwathani wa Ngai. Hayya ala salah, ukiimuthaithei ukiimboyani. Hayya ala alfalah, ukiimukwate wathimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Ngai ni munene, Ngai ni munene. La ilaha illa Allah, ve Ngai ungi ateo Allah. Hiyo ndio maneno ule mwadhini akiwa msikitini anayasema. Ni maneno mazito sana, lakini wengine wameifanya ile adhana kuwa ni alarm clock. Wanasema mbona ule wimbo wa Waislamu hujafika, nataka kwenda sokoni. Hiyo ndio alamu ya watu wengi.
Lakini wangalijua maneno yale na uzito wake. Makamana witola wendini wa ndeto isu metona kwasya ni alarm clock. Isu ni ndeto sya kwita andu mathi musikitini makamuthaithe Ngai ni kana Ngai etikile mboya sio. Unaona? Sasa huyo Mungu tunamwita Allah, kwanza kuzaa wala kuzaliwa. Ngai usu ndasyaa na ndasyawa. Huyo ndio Mungu tunaabudu msikitini. Na athani ala maetina wa Muhammadi, ala mokie mbee wa Muhammadi, kwi Adam, kwi Abrahamu, kwi na Dauti, athani asu onthe mokie kuweta chao, mokie weta Ngai ni umwe. Mathaithaa mĩvw'anano, mathaithaa Ngai ũmwe tu eweka, na Ngai ũsu no tũkwenda nĩwe tũmũmantha, tũmũmanthe ni kana tũmũkwate nũũ. Kondo yu watu wanaabudu vile wanavyotaka, wanaabudu masanamu, mivw'anano, yaani vitu ambazo zimechongwa. Wengine wanaabudu mpaka jua, sua, mundu ethaitha sua. Wengine wanaabudu nyota, mpaka ndata, andu mayosa ndata maini othaitha mivw'anano. Watu wanachukua mifano ya kila namna, mpaka nzoka, mpaka namo ila zitambaa, andu mayosa maini othaitha. Lakini sasa hizi ni viumbe, ni siumbe sia Ngai, na ndo elito thaitha siumbe wele thaitha Ngai, kwa sababu Mungu ndiye ana faida. Ngai niwe ena faida kwa kuti kiumbe, wele to thaitha kiumbe, wele to thaitha Ngai, kwa sababu Mungu yeye ndiye atakubali maombi yako, sio kiumbe. Huyu Mungu tumemjua, Allah ti mundu, yeye si mtu wala si mwanadamu, si mtu. Sasa huyu Mungu, hawa manabii wote walikuja kusema nini? Athani ao onthe mokie ũtavya andu chao ni kana tukwate ndeto syoo mavukuni, kondo mavuku asu metwe ni kana andu makwate utongoi, makwate wovosya nthini wa mavuku asu. Mavuku asu metwe ni kana andu mamanye uw'o, ni kana makwate nzia ila nzeo, ni kana mamuvikie Ngai. Sasa tuangalie hizo vitabu zinasema nini kuhusu Mungu. Tuanze na Musa, nabii wa Mungu, Mose mwathani wa Ngai. Tuangalie kitabu, tusiangalie Qur'ani peke yake. Hebu kwanza tuanze na Qur'ani, Suratu Taha 20:12.
Sura 20 aya yake ya 12.
Unajua, nataka kwanza niwaeleze maajabu ya Qur'ani kwa sababu hii somo nawapa siwalipishi tena, nawapa Uislamu free mpate kujua Uislamu. Kuna maajabu katika Qur'ani, kuna herufi katika Qur'ani tunaitumia, tuna share kwa sababu kwa maondo ange tunena makikambo mpaka tukusia the prolonging mpaka vende tukusasia. Na hii noun ambayo tunatumia hii ya kuvuta inaitwa mada. Kwa ndeto twanena lazima tukusie. Unaona? Tatendo ndeto eva mzee tawa, hebu mpe mzee kidogo. Tuambie neno moja ya Kikamba ya kuvuta.
Nimpe Sheikh.
Prolonging. Unavuta mpaka uweke mada.
Sheikh nakupa mic.
Aya, mpe. Ai ai ni huo.
Hiyo siku wanayo.
Hiyo kwa nayo we Mtanzania nilikuambia utajua Kikamba leo.
Hiyo nitaandika.
Na utoke hapa bila ujue Kikamba.
Maana hiyo. Hebu rudia.
Unaona? Ai Asi sema, sio useme na kufundisha Kikamba.
Kweli. Hiyo mpaka tuingie darasani.
Asi hiyo sasa ni mshangao.
Naam.
Ukisema asi hiyo umeshangaa. Umenifurahia?
Naam.
Hiyo sasa ukisema asi we naku, sasa hiyo unamwambia we naku, yani we na we ni nini?
Yaani hapo unavuta haraka sita.
Hiyo ndio maana yake. Ndio harfu sasa hizo Kiarabu kuna mada ambayo ya Kikamba tunatumia.
Kila kitu tunavuta. Ndio maajabu ya Qur'an. Hebu soma
Tuanzie ngapi mwalimu wangu? 14 ama tuanzie 11?
11.
Tuanzie 11. Basi alipofika aliitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako miguuni mwako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Hebu nipe hiyo nini, isipokuwa mada leo si ya ibada. Hebu nipe hiyo msala hiyo. Ile na unajua, nataka nieleze kwa mifano. Yesu alikuwa anatumia mifano na lazima pia tutumie mifano, parables.
Tufundishe kwa mifano.
Hebu rudia tena.
Tunaanza katika sura Taha, ni sura 20 aya yake ya 11,
20, mpangilio wa Qur'ani.
pale Mwenyezi Mungu aliposema, basi alipofika akaitwa,
Pale Ye ila Mose wapikie etwa iwa wasia wa mwita.
ewe Musa, bila shaka mimi ni Mola wako,
Ewe Musa, kwa wonye ni Ngai waku Mose.
basi vua viatu vyako miguuni mwako,
Mose atabia au ni yatu syake maoni make.
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
We bonde dheu yatua we bandu badheu bo ukinete ni bandu badheu ume yatu. Hiyo ni Qur'an. Unaona? Moses alipoambiwa wewe, Mungu anamuongelesha, akaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako. They were not spiritual shoes, they were physical shoes. Kwa hivyo nimetoa viatu vya mwili, si za kiroho. Kwa hizo ndio viatu ambazo aliambiwa avue. Nyumba takatifu mpaka uvue kiatu. Hawezi kwenda kwa nyumba takatifu unaingia na hata kitanda chako huwezi kuingia na viatu, huwezi panda na viatu. Nyumba ya Mungu lazima upe heshima. Na wengine wanauliza mbona Waislamu wanatoa viatu? Kwa sababu Mungu anasema nyumba yake usiingie na kiatu, toa. Konde kiatu sienda sikuite kiko kingi muno. Kwamba ati nyumba ya Ngai uzuite kiko. You go to the house of God when you are clean. Onasunguma sasa hata cleanliness is next to God. Udhiu withawe wiba udhiu wena udhiu wiba kube na Ngai. Lazima ukuwe msafi. Kwa sababu nyumba ya Mungu lazima ukuwe msafi. Nadhani nieleweke. Endelea.
Qur'ani inasema hivi, surati Taha aya yake ya 11.
Ndio.
Nilikuwa nimeenda sokoni.
Sasa Moses anaambiwa mimi ni Mungu wako.
Inasema hivi, nami nimekuchagua
Na mimi nimekuchagua na nimekuchagua uwe mtume.
kuwa mtume.
Unaona? Anachaguliwa awe mtume Moses, awe mtumishi wa Mungu. Anayejifunua kwake ni Mungu mmoja ama wawili ama watatu, ni Mungu mmoja peke yake. Tiele na tia tatu ni Ngai umwe tu. Ulwa mubuanisie Mose yake imani. Unaona? Sasa huu ni Moses mtumishi wa Mungu, lakini watu wengi hawajui. Sasa Moses anakuja kusema Mungu ni mmoja. Tuangalie pia manabii wengine wanasema nini.
Acha tumalize 14.
Amalizia.
Inasema hivi, kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu,
Kwa yakini na kwa uonye ninye Ngai.
hakuna aabudiwaye kwa haki
Vae unge wothaithwa ateonye ila mimi.
ila mimi, basi niabudu.
Basi uniabudu. Kwa unthaithe nye Ngai niweka Mose.
Niabudu.
Niabudu mimi.
Inasema hivi, bila shaka basi niabudu
Ndio. Bila shaka. Basi niabudu mimi, unthaithe nye.
na usimamishe sala
Na ungamie mboya na ungwete muno, ungwete unthaithe muno na ungwete.
na kunitaja. Imeisha mwalimu wangu.
Imeisha hivyo. Unaona? Sasa hiyo ni Qur'an.
Tusome kitabu cha Kutoka 20:1. Biblia inasema nini kuhusu Musa?
Kitabu cha Kutoka 20 andiko lake la kwanza. Andiko linasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Inasema nini? Mungu akanena maneno haya yote akasema nini?
mimi ni Bwana, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Mimi ni Bwana. Ehe. Mose eta endena na Ngai emutavya Ngai emutavya nyie ni Ngai waku. Ula wakumisye ukomboni kuwa Misri.